Akaburunga sehemu moja na kaweka hapa, na wewe unachosema hey, huyu dada anatuna kwa mbele, mwambie atoe sindiria kama katuna kwa mbele. Inafika hapa mzigo unafika hapa, mzigo unafika hapa. Hasa wale unaona wametuna sana, pameinuka sana hapa. Unajua hao ndio asipo aliweka sindiria mpaka kwenye tumbo hapo, nakuta kuna kitu kinapiga hivi kwenye tumbo. Kwa nini macho yako sio nini kile kinapiga? Ndo uzuri, ndo uzuri. Mwanadamu alikuwa mchi, alikuwa hajavaa chochote na hakukuwa na kitu kilichokuwa kinasumbua akili yake, hakutabika, hakuhangaika. Wewe ambaye full time na always unaona kabisa kuna dada mweupe, kuna dada mfupi, kuna paja, sijui kuna matako makubwa, vinakusumbua. Umekosa ile kitu kilichokuleta duniani, umekosa kukifikiri hicho, na ndio maana umeanza kutazama vitu vingine wakati vitu vingine vitatoka kutazama wewe. Ndio maana mimi nasema mimi naishi na mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi, naweza nikafanya naye kazi ya na kufikiri pamoja namna gani naweza nikarudi nilivyokuwa. Mimi siishi na mke kwa sababu ni wa kulala naye, wa kukutuliza tamaa. Sina, yani tamaa yenyewe ndio sina. Kuna watu naishi, ukija kuoa utapunguza, haipunguzikaki. Kinachoondoa tamaa juu ya wanawake au wanaume ni lile wazo la nilikuja kufanya nini duniani, mimi ni nani duniani, nilinyang'anywa nini duniani, kiliondoka nini duniani, nini ambacho ni kimepotea. Ukianza kukiwinda hicho usiku na mchana kwenye ibada, kwenye maombi na kiwinda hicho, kwenye tafakari zako na kiwinda hicho, unachosema kuna kitu ameninyang'anya shetani, kuna kitu ameniibia, alimwibia baba yangu, mimi nitalipiza kisasi. Alimadamu wazo litakalobaki kichwani mwako ni kila alichoibiwa baba yako. Huwezi ukawaza maziwa haya yaliyofika hapa, huwezi. Tukisema aje avue, bado yatakutatiza kwa sababu tayari una kumbukumbu ya ulivyoelezewa. Utakuwa tu utaongezeka, utakuwa tu utaongezeka, utaanza kuyaona ni nyani tu hizi, ni nyani hizi, ni nyani zimekosa mkia. Na ndio maana ukifikiria sana juu ya wanawake, juu ya wanaume, ukafikiria sana, ile picha itakujenga sana na kuhakikishia hakuna mbwa usiyemtamani, asikudanganye mtu. Hakuna mbwa usiyemtamani, hakuna paka usiyemtamani, hakuna kuku usiyemtamani. Kuku ukiona wanapandana usio watu basi, kwa sababu tu watu wanaweza kaniona. Hiyo ndio nikwambie, alimada kwa akili yako, alimada kwa akili yako, narudia tena, alimada kwa akili yako, nasisitiza tena, alimada kwa akili yako, unaona kweli kuna haja ya kulala na mwanaume na kuzini na mwanaume ama kuzini na mwanamke, na kuhakikishia tena na kuthibitishia ya kwamba hakuna paka usiyemtamani, hakuna mbwa usiyemtamani, hakuna mnyama usiyemtamani, kila kitu unatamani. Tamaa inainuka kabisa yani. Hiyo ndio uelewe. Alimadamu uchi wa mwanamke utakusumbua, uchi wa mwanamke utakusumbua. Alimadamu utaona yani siku nikija kumpata udada, siku miaka ikija kufika ya kuoa, yani ifikage haraka. Acha tu nipite hapa ambapo hawatanielewa. Nipite siku ikija kufika. Wewe hautamani mwanamke? Hautamani mwanamke? Kwa yoyote unayemwona barabarani. Ukiona ule uchi wake unasema mwe, wasingekuwa watu. Tena huyo hawezi atakana kuletea stress za kumnunulia. Hiyo ndio nikwambia, naongea na mioyo yenu, naongea na mioyo yenu, naongea na moyo wako hapo ulipo.
Unataka ulione, ukiona kitu alichonyang'anywa baba yako, kuna kitu alichonyang'anywa ambacho mtoto mwenye akili hawezi kushughulika na vitu vingine atakavyodanganishiwa na shetani. Mtoto mwenye akili akiamka tu usingizini anasikia baba yangu alikuwa ndiye mmiliki na mtawala ambaye wanyama wa mwitu walikuwa hawawezi kumdhuru, ambaye hakuna kitu kinaweza kinampiga, hakuna ugonjwa uliokuwa unampiga. Alikuwa juu ya magonjwa, alikuwa juu ya sumu, alikuwa juu ya wanyama wakali. Hakuna mnyama ambaye alikuwa anaweza kumdhuru. Mnyama yoyote akimng'ata ama akimsogelea, akimwambia tu, akimwona yule mzee, yule mnyama alikuwa anakaa chini, anasema shikamoo mkubwa, anasema kitu hicho.